Heri ya Christmas.
Asante sana, heri na kwako pia.
Asante sana mwalimu. Hakika leo ni tukio kubwa, tukio ambalo dunia nzima ama miisho yote dunia imeweza kushuhudia wokovu wa Mungu wetu. Gloria, unaweza kuzungumziaje wimbo huu mashuhuri kabisa ulimwenguni ambao kwa ushuhuda ama kwa mtazamo wangu utaimbwa hadi siku ya mwisho Yesu atakaporudi kuihukumu dunia hii?
Nadhani uko sahihi kabisa. Uko sahihi kwa sababu katika nyimbo zote za Christmas huu ni wimbo maarufu na wimbo wa kwanza kabisa, wa kwanza kabisa ambao ni wimbo wa zamani kabisa kiasi kwamba nyimbo nyingine watunzi huwa wanajulikana, lakini kwa wimbo huu mtunzi mpaka sasa hivi bado hajulikani. Kwa hiyo huwa unaitwa tu wimbo traditional. Historia yake, wimbo huu ulianza kutumika karne ya pili baada ya Kristo, yani kati ya mwaka 129 hivi mpaka 138. Kipindi hicho Baba Mtakatifu aliyekuwepo kwa kipindi hicho basi alisema wakati wa vigilia ya Noeli yatumike maneno yale maneno ambayo yametoka moja kwa moja kwenye Biblia. Kuna nyimbo nyingine maneno yamechukuliwa tu na watunzi, lakini wimbo huu umekuwa umaarufu mwingine kwa faida ya watazamaji ni kwamba kwa sababu maneno yake yametoka moja kwa moja kwenye Biblia. Kwa hiyo waliamua kuchukua maneno yale ya kutoka kwenye kitabu cha Luka, Injili ya Luka sura ya pili mstari wa 14. Utukufu kwa Mungu juu. Utukufu kwa Mungu juu. Lakini yalikuwa kwa maneno ya Kigiriki kwanza, alafu baadaye yakapelekwa kwenye maneno ya Kilatini. Gloria in excelsis Deo. Sio Deo, ni Deo.
Oh, nzuri sana.
Basi baadaye yakawa yametafsiriwa kwa Kiingereza. Kwa hiyo kuanzia baada ya hapo wakasema okay, yasitumike wakati wa Krismasi tu, katika maadhimisho yote ya misa. Kwa hiyo yakaanza kutumika kila Jumapili, kukawa na mwendelezo, haikuishia pale. Kwa hiyo kukawa na mwendelezo kuanzia ile utukufu tunavyoimba kanisani, baada ya Bwana uturumie, baada ya Kyrie wakashauri basi yaimbwe haya maneno, lakini asiishie tu utukufu kwa Mungu juu kama walivyosema malaika, iendelee mbele mpaka kadiri tunavyoimba ile utukufu baada ya Bwana uturumie. Nadhani hiyo ni historia fupi ya huo wimbo.
Kwa kweli, hebu kwanza jitambulishe, maana ulikuwa hata hujajitambulisha kwa sababu ile furaha nilio nayo ya Noeli. Hebu jitambulishe kwa mtazamaji kutoka mwalimu nani?
Mimi naitwa Mwalimu Laurian Walter Nyoni.
Pamoja tunasema heri, heri, heri kwa sikukuu ya Krismasi. Heri kwenu waimbaji, na nawatakia Krismasi njema. Yesu Kristo azaliwe mioyoni mwenu. Shangilieni na kwaherini. Haya, kwaheri, kwaherini, tutaonana, kwaherini, tutaonana. Mungu awabariki. Christmas njema, Christmas njema, Christmas njema, Christmas njema. Mtoto atakayezaliwa umwite Emmanuel.
Mwokozi wetu Yesu Kristo amezaliwa katika mji ule wa Daudi, amezaliwa. Haleluya, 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 haleluya. Wanaimba wa mbinguni, wanaimba nyimbo nzuri, wakipiga tarumbeta kumshangilia Bwana wetu Yesu Kristo amezaliwa. Haleluya, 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 haleluya. Wanaimba wa mbinguni, wanaimba nyimbo nzuri.